Lakini lazima turudi katika ukweli. Ukimwona kobe juu ya mti, juu akapandishwa. Ukimwona Yanga kawa bingwa kwenye nchi kwa makosa ya waamuzi.
Mikoi, makosa ya waamuzi yajaanza leo, tunalijua hilo toka misimu mingi ipo, na nyie pia ni baadhi ya wanufaika wa hayo makosa ya waamuzi. Mikoi, kwa nini msimu huu ionekane kwamba imekuwa gumzo sana kwa upande wenu kukosa ubingwa kwa sababu ya makosa ya waamuzi? Kuna michezo mlistahili kushinda nyewe wenyewe mkashindwa kushinda, Mikoi.
Salome, nikupongeze katika hilo. Twende kwenye hesabu sasa, alafu tujue makosa ya waamuzi, nani alimfaidisha. Maana yake kufaidika kunaonekana mwisho kwamba nani amestahili kuwa bingwa na nani hakustahili kuwa bingwa. Maana yake bingwa ndo anakuwa mnufaika mkubwa. Salome, wewe unajua waamuzi wengi walioonywa na kufungiwa nchi hii mwaka huu katika ligi ya NBC yamekwenda kumnufaisha aliyechukua ubingwa. Wewe hujui
Waamuzi wengi waliofungiwa
wangapi? Unawajua? Wewe si mwandishi Kachimbe. Waamuzi wengi waliopewa warning kwa barua ambazo mimi ninazo baadhi yake, wameambiwa kwamba jaribu kujirekebisha, walipewa warning katika michezo ya bingwa ambayo ni mtangazo kwenye nchi. Salumu, lazima ukimbie.
Tuchomoe zima tu.
Ukweli utabaki kuwa ukweli. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Kama sisi Simba tulikuwa na haki kuwa mabingwa wa ligi NBC. Makosa ya kibinadamu ya waamuzi yamepelekea Yanga kuwa bingwa kwenye nchi hii. Hakuna mwanadamu asiyejua goli halali la Simba limekataliwa Zanzibar. Hakuna asiyejua penalti halali ya Simba na Azam imekataliwa Chamazi Complex. Hakuna asiyejua. Hao ndio wameiferisha Simba kuto kupata ubingwa wa ligi. Kwa hiyo Salome, kama ulikuwa hujui, leo nakufahamisha ujue. Na moja watu ambao waliyenisababisha ni kujibu hili jibu kwa swali lako ni kamati ya masaa 72 inayosimamia mpira katika nchi. Hili neno tutalirudia mara kwa mara kwa sababu bado halijabadilika lile kosa kuwa si kosa, kwa sababu limesimama kosa kuendelea kuwa kosa, na tutakwenda kulizungumzia kwamba lile ni nini? Ni kosa. Wao walikiri na walisema ni kweli mwamuzi amekataa ile goli, lakini ile goli lilikuwa halali, na barua wakaandika. Kwa hiyo ukiniambia kina nani, ni hao waamuzi ambao mimi naamini na nakubali makosa ya kibinadamu yapo, lakini pia nakiri na nakubali makosa ya kimakusudi yapo. Kwa hiyo mimi naamini wale waliofanya yalikuwa si makosa ya kibinadamu, bali ni makosa nini?
Ya kimakusudi.
Kwa hiyo ndio maana hii leo nichukue nafasi hii kupitia ninyi waandishi wa habari. Kwanza niwapongeze sana, mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri sana. Moja katika watu wanaosababisha ligi yetu NBC ionekane kuwa imara, itangazike, ni nyinyi waandishi habari. Salome, mmetembea vichochoro vyote vya nchi hii ili kuhakikisha mnawaambia Watanzania uhalisia wa michezo namna ambavyo ulivyo. Mimi naamini kwa sababu NBC wanafuatilia vizuri online, mimi naamini kuna jambo kubwa wanahitajika wafanye juu ya waandishi wa habari kwa namna ambavyo kazi mliofanya. Lakini moja ya sifa ya waandishi wa habari ni kusimama kwenye mstari. Nyeupe mseme nyeupe, nyeusi mseme nyeusi.
Nyeusi,
Hiyo ndio taaluma ambayo nyinyi waandishi wa habari mliokuwa nayo. Lakini shida, kuna somo moja wakati niko darasani nasoma somo la propaganda. Kuna propaganda za aina tatu.
Tatu,
Kuna propaganda inaitwa black. Black, yani nyeusi.
black, nyeusi,
Hiyo hataki kuona gari unatembelea la milioni 20 la kwako, lakini atasema yule bwana hilo gari kakopa, sio la kwako. Huwezi kumbadilisha. Lakini kuna propaganda ya pili kwenye somo inaitwa black and white.
Nyeusi na nyeupe.
Akiona Mbagala atakusifia, akikuona Kariakoo Atakulaani. Alafu kuna propaganda inaitwa white. Hiyo hataki kuona umevaa ndara, ataambia watu umemwona kavaa kiatu cha milioni 100. Kwa hiyo kuna baadhi ya waandishi wa habari mmesahau kusema nyeusi kwa nyeusi, mmebaki kwenye propaganda. Hakuna mwandishi wa habari nchi asiyejua kwamba Simba mwaka huu alistahili kuwa bingwa wa ligi NBC, hayupo. Kuna muda wengine waandishi wa habari mnafanya kazi kwa hofu, hamtaki kusema, mnaogopa. Lakini kwa nini muogope hali ya kuwa ni taaluma, alafu mnachokwenda kukizungumza kitu cha kweli? Mwandishi gani asiyejua mpira wa Tanzania umevamiwa na watu wachache ambao wanafanya jitihada kuharibu mpira kwenye nchi? Nani ajui?
Hatufahamu
Mwandishi gani wa habari asiyejua kuna watu wateuliwa, wameteuliwa kuwasimamia wananchi, wanaacha hizo shughuli, wanashindwa katika viwanja vya mpira kwenda kushuhudia timu yao pendwa inacheza? Nyinyi hamjui na mwaoni?
Kina nani hao?
kina nani sasa, tuambie.
Kina nani Mikoi?
Wataje, tusaidie.
Maana hata wewe unaongea kwa mafumbo, hizo propaganda aina ulizotutajia huko kwenye aina gani wewe?
Tuusaidie mpira wa nchi. Nchi inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Lazima tusimame kwenye mstari ili kuona namna ambavyo hata wale wanaokuja wajue tunakwenda kwenye nchi ambayo iko imara na imejipanga katika nini? Katika michezo.
Mikoi KISUGU moja ya
Tulia wewe. Unakuwa na haraka sha. Funga maiki nenda. Au zima kama unaogopa. Si naongea mimi? Au ndo wale wale mliokadishiwa gari jana mkapanda wote gari mkaenda kuangalia mpira bure? Au nataka niseme
Kuwepo kuna ubaya.
gari jana? Au mnataka mimi niseme?
Jambo la kawaida hilo,
Au kwa sababu hizo gari mnazopewa na ndio maana mnashindwa kuwazungumza ukweli katika mpira?
hilo jambo la kawaida lakini
Lakini lazima turudi katika ukweli. Ukimwona kobe juu ya mti, juu akapandishwa. Ukimwona Yanga kawa bingwa kwenye nchi kwa makosa ya waamuzi.
Mikoi, makosa ya waamuzi yajaanza leo, tunalijua hilo toka misimu mingi ipo, na nyie pia ni baadhi ya wanufaika wa hayo makosa ya waamuzi Mikoi. Kwa nini msimu huu ionekane kwamba imekuwa gumzo sana kwa upande wenu kukosa ubingwa kwa sababu ya makosa ya waamuzi? Kuna michezo mlistahili kushinda nyewe wenyewe mkashindwa kushinda Mikoi.
Salome, nikupongeze katika hilo. Twende kwenye hesabu sasa, alafu tujue makosa ya waamuzi, nani alimfaidisha. Maana yake kufaidika kunaonekana mwisho kwamba nani amestahili kuwa bingwa na nani hakustahili kuwa bingwa.